Zinaonyesha kwamba matumizi ya bidhaa za tumbaku yamekuwa yakiongezeka kwa kasi sana duniani, ambapo chimbuko lake ikiwa katika nchi zilizoendelea, lakini kwa sasa imebainika kuwa matumizi makubwa ya bidhaa hizi yako katika nchi zetu zinazoendelea. Kama ambavyo wataalamu wamezungumza awali, ni kwamba zaidi ya watu karibu bilioni 1.3 ya watumiaji duniani wako kwenye nchi zetu maskini au nchi zinazoendelea. Lakini pia madhara makubwa yaliyoelezwa ambayo ni pamoja na vifo vya zaidi ya watu milioni 7 duniani kila mwaka vinasababishwa na magonjwa yanayotokana na matumizi ya bidhaa za tumbaku. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tunatakiwa kuchukua tahadhari kubwa katika matumizi ya bidhaa za tumbaku ili kuhakikisha kwamba tunanusuru maisha ya nguvu kazi ambayo inapotea kwa sababu ya madhara ya matumizi ya bidhaa za tumbaku. Nichukue fursa hii kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Afya kwa kuchukua hatua na kuwa mstari wa mbele katika kuangalia namna ya kuzuia madhara yanayotokana na matumizi ya bidhaa za tumbaku, ambapo nimefahamishwa kwamba Tanzania itakuwa ni nchi ya pili barani Afrika kuanzisha mfumo wa udhibiti wa bidhaa za tumbaku kwa lengo la kulinda afya ya jamii, ikifuatiwa na nchi ya Ghana katika nchi za Afrika. Ndugu washiriki, nimefahamishwa pia kwamba jukumu la udhibiti wa bidhaa za tumbaku ni jukumu la kisheria kupitia sheria ile ya udhibiti wa tumbaku sura ya 121 ambayo imekataza uvutaji wa aina yoyote ile ya bidhaa ya tumbaku, yani sigara, sigarusi, misokoto, shisha. Naambiwa hata Tabora shisha zimeshaingia, sijui ni mitaa gani, lakini tunaokaa huko nadhani tumeshapata hizo taarifa. Kiko na tumbaku ya unga katika maeneo ya umma na kuelekeza kuwekwa mabango yenye makatazo yanayosomeka usivute sigara, hairuhusiwi kuvuta sigara, ama kwa lugha ya kigeni no smoking. Maeneo ya umma yaliyotajwa kwenye sheria hii ni yale yanayotoa huduma za afya, maktaba, mahali pa ibada, majengo au maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya matumizi ya shughuli za kitamaduni na kijamii, shughuli za michezo, shughuli za burudani, sehemu za huduma ya chakula, majengo ya ofisi, vyombo vya usafiri, maduka makubwa na maeneo mengine yote yanayotumiwa na watu wengi. Aidha, kifungu kile cha 13 cha sheria hii kimeruhusu uvutaji wa bidhaa za tumbaku kwenye baadhi ya maeneo, ikiwa ni pamoja na taasisi za elimu ya juu, majengo ya ofisi, hoteli, baa, migahawa, maeneo ya burudani ambayo kimsingi yanatakiwa kuwa yametenga vyumba maalum kwa ajili ya kuvutia bidhaa hiyo. Kanuni ile ndogo ya 7 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha kanuni za bidhaa za tumbaku za mwaka ule wa 2014 inawataka wamiliki wote wa majengo yanayotumiwa na watu wengi kuweka vifaa vya kubaini moshi wa tumbaku na pia kuweka alama zinazosomeka jengo hili limefungwa mitambo ya kubaini moshi wa tumbaku, au kwa lugha ya kigeni this building is installed with a smoke detector. Hivyo basi, kupitia hafla hii na mafunzo haya, kikao kazi hiki, niwatake wananchi wote wa mkoa wa Tabora kuzingatia utekelezaji wa sheria hii.
ambayo utekelezaji wake unatakiwa kuanza mara moja. Maeneo yote ambayo bidhaa za tumbaku haziruhusiwi kutumika yawekwe mabango ya makatazo, na kwa yale ya maeneo yaliyoruhusiwa, basi wamiliki wahakikisha kwamba uvutaji wa bidhaa hizi unafanyika kwenye maeneo yaliyotengwa, na vile vile ni wasihi kuwataka wamiliki wote wa majengo yanayotumiwa na watu wengi kuweka mabango kama sheria inavyoelekeza. Kwa kushirikiana na TMDA kwa pamoja, tunadhani kwamba tunaweza kushirikiana katika udhibiti wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Hivyo basi, niwasihi kuendelea kushirikiana kikamilifu na TMDA katika kusimamia utekelezaji wa shughuli za udhibiti wa matumizi ya bidhaa za tumbaku, eneo ambalo linagusa maisha ya Watanzania wengi, wakiwepo watoto wetu chini ya umri wa miaka 18 ambao ni nguvu kazi ya taifa. Kwenye udhibiti wa bidhaa hizo zingine, ndio yale yaliyokuwa yanazungumzwa kwamba vile vile kunahitajika uzingatiwaji wa sheria, na ndio maana kaguzi mbalimbali huwaga zinafanyika. Na niwatoe hofu tu kwamba hata sisi hapa ofisi ya mkuu wa mkoa huwaga tunakaguliwa, tunaanza kukaguliwa na mkaguzi mkuu wa ndani, lakini tunakaguliwa kutoka mamlaka na wizara mbalimbali za serikali zikiwemo wakala, lakini vile vile tunakaguliwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo swala la ukaguzi ni la kawaida, na sisi tukija kukaguliwa huwaga hatukimbii, na ninayekaguliwa ndiyo mimi ndiyo afisa masuuli, ndiyo accounting officer, na nikikaguliwa mimi ambaye vile vile mamlaka yangu yanakwenda mpaka kwenye halmashauri zote. Kwa hiyo shughuli zote zinazofanyika kwenye halmashauri zinakaguliwa, na wanapokagua kule na mimi nakaguliwa, lakini sijawahi kukimbia, na huwaga nawapa ushirikiano, na huwaga ni watu wazuri tu. Nawaeleza concern zangu na waeleza yale yanayonisibu kama ambavyo mlikuwa mnaeleza hapa, na niombe TMDA kujenga mahusiano mazuri na wadau hawa ili kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaijenga Tanzania na tunashirikiana kutoa nafasi kama mlivyoandaa kikao cha kusikiliza yanayowasibu na kupata ufafanuzi.